Ungana nasi katika safari ya SUA. Tunatoka Dar es Salaam kuelekea SUA kwenda kujifunza vitu tofauti tofauti. Sana sana kilichotufanya tutoke Dar es Salaam kwenda SUA ni baada ya kusoma katika mitandao ya kijamii, baada ya kusoma katika platform tofauti tofauti kilimo na ufugaji wa samaki. Tukaona tusikae na kusikiliza tu, lakini twende tukaone practical yake inafanywaje. Tukapanda SGR kutoka Dar es Salaam tukielekea Moro Town na specifically SUA. Basi safari ikaanza, tukaanza mdogo mdogo kuiacha Dar es Salaam, na baada ya muda si punde tukawa tumeingia SUA. Kama unavyoona safari ilianza kuchangamka, ni mwendo kama takribani saa 1 hivi na nusu, maana kuna mchongoko na ile SGR ya kawaida, lakini masaa yake ni hayo hayo. Tumeondoka, tumeiacha taratibu Dar es Salaam. Tukaingia zetu SUA. Ndani ya SUA utalii ukaanza mdogo mdogo, na ukiangalia mbele hapo utaona kuna mabwawa na vitalu vya samaki tofauti tofauti, yapo ya duara, yapo ya square na ni design tofauti tofauti tu. Tukaingia mpaka kwenye vyumba vya kukuzia vifaranga, tukaviangalia vizuri kabisa, tukipata elimu na mtu ambaye alikuwa anatuguide siku hiyo alitupokea. Ilikuwa siku ya sikukuu tu, tukasema tukatembee tembee SUA tutapata chochote kitu, kwa maana mkaa bure si sawa na mtembea bure. Kama unavyoona kuna mabwawa ambayo ni earth pond na nyavu zimetengwa na kwa sababu maalum kabisa, tukapata elimu nzuri kabisa safi. Kama utaona video hii na utavutiwa zaidi, sio mbaya. Ukitokea Dar es Salaam ni SGR, ukitokea Dodoma ni SGR, ukitokea popote pale unafika Morogoro SUA, wataalamu wapo watakuelekeza. Na mabwawa haya unavyoyaangalia hata nyumbani unaweza ukalitengeneza. Mabwawa mazuri kabisa. Humo kuna kambale, kuna tilapia, kuna kila aina ya samaki. Samaki wana vyanzo vingi tu, madini, protini, na vitu vingine vingi zaidi.
Ukiangalia haya ni mabwawa mengine yanaendelea, ni yale yale ya raundi, lakini katika muundo mwingine. Ni mabwawa mazuri kabisa kama unavyoona. Unaweza ukachukua view kidogo hapo ukaangalia ukatazama. Kuna pipe zimepita pembeni, yapo mabomba yanayoingiza maji na yapo yanayotoa maji vizuri kabisa. Na hii ndio SUA. Kama unataka kujua zaidi, unaweza ukakaribia SUA, ukachukua tu muda wako ukaenda SUA. Elimu hii ya kilimo inapatikana popote, lakini sisi tulichagua kwenda SUA. Karibu pia popote pale unaweza kaenda, lakini nenda SUA. Tumsikilize huyu.
Yeah, we are in SUA. Yeah, hapa kama unavyoona yes, kuna mabwawa aina tofauti tofauti. Tumekuja kusoma kwa vitendo. Wanakuambia go and see and create memories. Hawa ni samaki satos. Kama unaweza kuwachukua, unaweza kuonekana, chukua kidogo sato hapo. Hawa sato ambao ni business ambazo ukaifanya hata nyumbani pia, yani ukafuga samaki na maisha mengine yakaenda. Haya yote ni mabwawa. Hizi ni square meter, na kitaalamu unaweza ukaja paka moja kwa moja paka SUA kwa wataalamu wakakuelekeza. Haya ni mabwawa ya duara haya. Kama unavyoona kuna pipe zimepita tofauti tofauti kwa ajili ya air exchange na maji kuyabadilisha ili samaki waendelee kufanya nini? Kukua. Hizi ni concrete. Hiyo ni typical concrete wataalamu wamejenga. Lakini pia huku sasa Kuna mabwawa ya ardhini ambayo tunaita earthen ponds, yana samaki wa aina tofauti tofauti. Kuna kambare, kuna tilapia ambao ndo sato hao. Hili ni bwawa namba 1, zina nyavu hapo, lina pipe zimepita kwa ajili ya kutengeneza gas exchange. Mtu anaweza ukatembea tu ukaja ukatarizi. Kwa mfano sisi tumeamua kuja msimu huu wa sikukuu, tumekuja kujaribu kutembea, lakini tumevutiwa na elimu. Bwawa lingine namba 2 hapa, pia kuna nyavu kule, na pia kuna samaki humo ndani, kuna kambale, kuna tilapias, na ambalo ili kama eneo lako kubwa unaweza ukachimba kwako na maisha mengine yakaendelea. Kuna pondi namba 3 hii huku na kuna pondi namba 4 hii hapa. Samaki wengi kabisa wanacheza cheza hapo. Ni maisha tu, sio paka uende Dubai. Sehemu za kutalii ni nyingi kabisa yani. Yeah, this is SUA. Watu wanafanya mambo yao, wataalamu wamekaa wameumiza kichwa, maisha yanaendelea. Hii documentary tumewaandalia just ku inspire na ku act katika ardhi. Hala.